Ndugu zangu, akizungumza mtu leo akasimama akasema anapinga soko huria, kila mtu anamuona ni mpumbavu, kwa sababu ni dhana inayovutia, lakini ni moja katika njia muhimu sana za mabepari wa leo hii kunyonya dunia. Na tumefikia mahala kwa sababu ile dhana ya utegemezi ishatuingia. Leo hii pakitokea rais wa nchi akazuia kuingizwa kwa simu nchini, kuingizwa kwa nguo nchini, kuingizwa sijui kwa majembe na vifaa vya kilimo, wananchi wataandamana kwa sababu anazuia maendeleo na uhuru wa soko. Lakini ukweli ni kwamba huwezi wewe mtu wa ulimwengu wa tatu ukawa na kiwanda kikashindana na watu ambao wameendelea katika teknolojia. Sana sana utatengeneza zile t-shirt kama za kwetu za zamani za baadhi ya viwanda, sitaki kuvitaja majina, vingine viko hai mpaka leo hii. T-shirt ambayo ukiinunua mpya nzuri, ukishaivaa, ukiivua haikutoshi, ukiifua haikutoshi, inakuwa kubwa kuliko wewe. Unaweza ukaikata katikati zikawa mbili, mkono mmoja mrefu mpaka huku, mwingine mfupi. Sasa ukiruhusu wewe t-shirt za nje ziingie, nani atanunua t-shirt hii? Na kama hainunuliwi kile kiwanda kitakufa, lazima kife. Ikiwa jembe la Sido akilibeba mtu mpaka afike shambani ameshachoka, bado hajaanza kulima, hawezi kuacha kununua jembe la nje jepesi, zuri na liko sharp. Sasa ina maana kwamba kuzuia lazima uwe wewe unacho cha kwako, lakini kabla ya hapo uwaelimishe wananchi waelewe kwamba tunazuia kwa sababu tunataka tujitegemee. Ni swala la muda tu. Lakini ukiachia, maana yake viwanda vyako hata ukihimiza vipi lazima vife tu. Hauwezi ukashindana na watu ambao teknolojia yao iko juu, na hicho ndicho wanachokitaka wao. Kwa neno zuri free, freedom, uhuru, yeye aingize tu. Kisha akishaingiza, wewe kifungo huna kiwanda cha kifungo, huna kiwanda cha sindano, huna kiwanda cha wembe wala kibiriti. Vyote unavitaka vitoke nje. Sasa kama utazuia, ina maana kwamba jiandae ndani utoe badala kwa wale wananchi wako, kama utaweza kupambana na upepo wa kimataifa, kwa sababu wao watakuja watasema kwamba wewe unakiuka haki za wananchi wako, ulimwengu ni waachie wao wapate wanachotaka, wavae vizuri, wawale vizuri, viingizwe vitu vizuri ndani ya nchi na wao waburudike kama watu wengine. Mambo ambayo kwa dhahira yake ni mazuri, lakini maana yake ni kufanya wewe kuwa soko la wengine, kununua bidhaa zao. Kwa hivyo kila shati ya nje unainunua, mtu wa nje anapata chochote katika hilo. Kwa hivyo unashusha uchumi wa nchi yako.